Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni muda mwingine tena nataka tuzungumze jambo. Ukiangalia katika majira haya, tuko mwishoni mwa mwaka 2023. Tumebakiza visiku vichache sana, tunaelekea kwenye mwaka mwingine ambao ni 2024. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nina ujumbe kabla ya kuelekea kwenye mwaka huo. Nina ujumbe juu yako ambao Bwana anataka uweze kuvuka pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukienda katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 12 unasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, mstari wa 14, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu ni ujumbe wa Musa. Tunafahamu katika historia ya maandiko juu ya wana wa Israeli ya kwamba wana wa Israeli wamekaa utumwani miaka mingi, lakini hawakupoteza tumaini. Maana tumainio lao ilikuwa kwamba Bwana, upo muda ambao Bwana ataonekania, ambao atawatoa katika mateso waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli Bwana akaonekania katika majira yake. Bwana akaonekania, akatokea ambako wao hawakujua. Bwana akatokea. Bwana akatokea kusikojulikana. Hawakujua kwamba Bwana anaweza akatokea kwa Musa, hawakujua. Lakini kwa sababu tumainio lao lilikuwa kwa Bwana, Bwana akatokea kusikojulikana. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana alipotokea kwa Musa, akazungumza na Musa juu ya wana wa Israeli kuwatoa utumwani, kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Alipozungumza naye, Musa alikuwa mtumishi wa Mungu aliyekuwa akijaa mazungumzo ya Mungu, aliyekuwa akitazama na kuona mbali ya kwamba kule tunakoenda bila wewe Bwana mimi siwezi. Alikuwa ni mtu wa kujitathmini na kuangalia nguvu zake na kuona kwenye nguvu zake hawezi. Alikuwa ni mtu wa kutafakari, alikuwa ni mtu wa kuona mbali. Ndipo alipopewa hayo maagizo, Bwana akamwambia, wewe ndiye utakayewatoa watu hawa katika nchi hii ya utumwa, utakaowatoa watu hawa kutoka utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampa sifa nyingi Musa. Musa alipewa sifa nyingi na Mungu, lakini nataka nikwambie nini mpendwa, mbali na sifa hizo zote, Musa akasema, Bwana, usipoondoka pamoja nami usituchukue. Uso wako usipokwenda pamoja nami, uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue. Mpendwa, huo ulikuwa ni ujumbe wa Musa kumwambia Bwana. Wewe una ujumbe gani katika mwaka huu? Unamwambia nini Bwana katika kuvuka huu mwaka? Unamwambia nini Bwana? Umekaa na kufikiria maisha yako yakoje? Umeona kule mbele kuna nini? Una ujumbe gani mpendwa? Unatakiwa utamke neno, sio kutamkiwa.
Unatakiwa utamke neno mpendwa, ili unapovuka mwaka usiende peke yako, uende na Bwana. Unapovuka mwaka usiende peke yako, umwambie Bwana, uombe uso wa Bwana uondoke pamoja na wewe kutoka katika mwaka huu uingie katika mwaka mwingine. Uso wa Bwana usikuache, uondoke pamoja na Bwana, maana hujui 2024 itakuwaje. Hujui mpendwa kwamba utakutana na mangapi, utapitia shida gani. Una ujumbe gani mpendwa? Una ujumbe gani mpendwa? Unamwambia nini Bwana mpendwa? Unamwambia nini Bwana mpendwa? Unapaswa usinyamaze, usinyamaze mpendwa. Ukiangalia bado muda kidogo tu mwaka uishe, bado muda kidogo mno, bado muda kidogo mno. Tamka neno mpendwa, ili kusudi usitembee peke yako. Musa alifahamu kwamba kule mbele kuna wakina Balaamu, ndipo hata Balaamu naye akasema ya kwamba Balaamu akatamka na yeye, japokuwa alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mtu wa kuyaona yajayo, lakini alipotazama katika juu ya watu wale wa Israeli akasema ya kwamba hakuna uchawi juu ya Israeli, hakuna uchawi wala uganga. Hayo ni mambo ambayo Musa aliyatazama akayaona ya kwamba atakutana na kina Balaamu. Bila Bwana asingeweza, bila uso wa Bwana asingeweza, na ndio maana alimuhitaji Bwana. Wewe umetazama nini katika mwaka ujao? Umetazama nini mpendwa? Umetazama nini? Nakupa ujumbe mpendwa, ili kusudi utafakari, ili kusudi umuhitaji Bwana. Unamuhitaji Bwana, sio wakati wa kusherekea kwenda kwenye mabaa, bali ni wakati wa kumuita Bwana, bali ni wakati wa kumtafuta Bwana, ni wakati wa kumwambia Bwana, ni wakati wa kumsogelea Bwana. Usiingie kichwa kichwa, Bwana yuko pamoja na wewe, japokuwa usipomwomba, usipomtaka Bwana, safari yako itakuwa na maruerue. Safari yako mpendwa itakuwa na miba. Safari yako itakuwa na miba. Unamhitaji Bwana kwa kiwango cha juu mno. Usikae kwenye mabaa, usikae kula vizuri. Hapana, acha hayo, hayo yalishapitwa na wakati. Mtazame Bwana, kesha kwenye mikesha, huko ukimwambia Bwana, ukimwambia Bwana neno la maana, ukimwambia neno la kuingia na wewe. Mpendwa katika Bwana, sikia ujumbe huu, sikia ujumbe wa mwaka huu, uende pamoja na Bwana. Usisubirie kuambiwa na mtu, usisubiriwe kuambiwa na mtu yoyote. Wewe mwenyewe tamka kwa kinywa chako. Ubarikiwe na Bwana.